Amesema ndugu yetu mmoja hapa, tunajenga nyumba moja, hatuna haja ya kunyang'anyana fito. Hujui ya Mungu, maana mpanga yote ni Mwenyezi Mungu, wala sisi sio binadamu. Na ikitupendeza hapo mbeleni tunatakiwa tuungane wote kwa ajili ya kumsaidia mmoja ambaye atapendekezwa na Chama cha Mapinduzi kuweza kumuunga mkono. Tukianza kutukanana sasa, mimi nikimtukana Chonchorio nikapendekezwa kuwa mgombea, hata kuja kunipa sapoti. Chonchorio ana watu, yeye akinitukana vivyo hivyo. Chonchorio, unaona watu wote hawa, wewe ukinitukana mimi, hawa watu wote hawa hawatakupa sapoti wewe, ikitokea umependekeza kuwa mgombea. Kwa nini nasema haya? Ni kwa mara ya kwanza leo nataka niongee, sijawahi kuongea haya maneno hivi. Nimechukizwa, nisameni kwanza, sitoe utambulisho kwanza. Kwa kuwa wakati mwingine sasa tunapeleka mkwe, nikiacha hapa naweza nikasahau nisiongee tena. Na nataka nimalize kabisa. Nimechukizwa na kauli ambazo zimetoka hapo nyuma dhidi ya watu mbalimbali. Kuna maneno ambayo yalienda kwenye mitandao ya baadhi ya viongozi kuanza kutukanana. Wengi mmeyasikia na wengi hamjayasikia. Kitendo cha kusema sherehe ya mtu ilifanyika vichochoroni, hayo ni matusi makubwa sana, hatuwezi kuyavumilia. Na viongozi wengi wa kimkoa na wilaya walikuwepo. Ukisema kwamba shughuli ile ilikuwa vichochoroni ya kihuni, maana tunasema viongozi wote walikuwa pale na watu wengine wote ni wahuni walikuwa pale. Hapana. Kazi yetu sisi ni moja tu, na siku nilisema tunatakiwa tuwatetee na tuwalinde viongozi wetu. Mkuu wa wilaya ni kiongozi wangu mimi, nitamtetea, nitamlinda. Mwenyekiti wa wilaya ni kiongozi wangu, nitamtetea, nitamlinda popote pale. Anafanya kazi kubwa sana. Ndugu yetu Ngicho anafanya kazi kubwa sana, lazima tumtetee. Hatuwezi kufedheheshana kwa kuleta maneno ya hovyo. Zaidi ya yote, mimi niwaambie tu, Tarime hii, hasa jimbo Tarime mjini, kama kwa ndugu zangu wako upinzani wanajua saa hizi upinzani Tarime mjini umekufa, haupo. Lakini hauwezi ukafa hivi hivi tu. Kuna watu wamepambana kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinang'aa. Lazima tuwape maua yao hao viongozi. Lakini si wao tu, viongozi hao hawezi wakafanya wenyewe bila nyie. Na ndio maana tuko hapa leo kwa nini? Kupongezana. Kushinda mitaa 79 si haba, mitaa 81. Hao watatu rafiki zetu, hao watatu rafiki zetu, kwa mambo tunayokwenda hivi, naamini sitaki kusema mengi, ila wanajua watakuja kuunga juhudi tu. Lakini kwa nini wataunga juhudi? Wanaona kazi inayofanya. Mheshimiwa Rais halali anapambana kwa sehemu kubwa sana, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini tumeanza kujenga serikali kwa kuanza na serikali za mitaa. Tunamaliza hapo, tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo mpaka saa hizi wameona tumeshapiga indicator, tumehamia upande wa pili kwa overtake. Kwa hiyo watusamehe sana. Na hii si Tarime mjini tu, ni nchi nzima. Unajua huwezi ukapendwa hivi hivi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana. Nawapongeza kwa hayo.
Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Leo tukianza kutengana, tukianza kusengenyana, tukianza kutoana maneno machafu, tutajikuta kwamba anapita mtu katikati yetu na anakwenda. Hataki kukubali hicho kitu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, unatuunganisha sana. Umetoka sana, unazunguka sana, umeshiriki sehemu mbalimbali, na hii ndio inatakiwa. Unahudumia watu na watu ndio hawa. Tunakupongeza sana, unafanya kazi kubwa sana. Sio kwamba waliopita wafanye kazi kubwa, walifanya kazi kubwa, ile unafanya kazi kubwa zaidi. Hongera sana. Tumpe ushirikiano. Zaidi ya yote, ndugu zangu wenye viti wa mitaa mlioshinda wa Chama cha Mapinduzi na ndugu zetu kutoka chama kingine, mimi nitaka tushiriki pamoja siku ya leo kwa lengo kubwa moja. Huu umati tuwaambie asante. Tuwaambie asante kwa kazi kubwa waliofanya. Ni wawakilishi wa wengi ambao wasingeweza kufika hapa. Sehemu yenyewe ni ndogo tu hii. Tusingeweza kupata Tarime mjini yote hapa, tusingetosha. Kwa lazima kunakuwa kuna wawakilishi. Kazi imefanywa na watu wengi, lakini kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi nitaka tushiriki pamoja, tuanze mwaka, lakini tupongezane kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya. Hongereni sana wana CCM, hongereni sana wana Tarime mjini. Naomba nimalizie kwa kauli ndogo. CCM tunapendana. Tusikubali mtu hata mmoja kutugombanisha. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wanaogombanisha watu ni viongozi. Wanaoleta machafuko huwa ni viongozi. Ukiona sehemu yoyote ile kuna machafuko, walioanza ni viongozi. Hawezi akaanza mtu wa chini hata siku moja. Nadhani unafahamu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Hata siku moja. Sisi viongozi ndio watu wa kwanza wa kuleta mgawanyiko. Viongozi ndio watu wa kwanza wa kuleta machafuko. Maanake wana watu. Kwa hiyo kazi yetu ni moja. Tumeanza 2025. Hebu naomba sisi viongozi tulete umoja baina yetu. Tukifanya hivyo hatakuwa na kazi ngumu kabisa. Kwa hiyo kwa ambao hawajashiriki, nadhani taarifa zitawafikia na salamu zangu zitafika. Kazi yetu ni moja. Tuungane tuweze kuleta umoja ndani ya Tarime mjini na tuanze kugawanyika. Hapana, haitupendezi.